Naam, karibu tena mtazamaji, kukukumbusha tu, kumbuka leo Machi 8 ni siku ya kimataifa ya wanawake. Tusonge mbele ambapo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ametoa wito kwa warakibu wa kanda kushirikiana na serikali za kaunti ili kufanikisha utoaji huduma. Akizungumza alipokutana na warakibu hao pamoja na maafisa wa Wizara ya Usalama, Mudavadi alikariri haja ya kuweka mikakati sahihi ya mazungumzo na ushirikishi baina ya pande husika kuhakikisha kuna usalama ili kuwafikia ustawi unaohitajika.
Kamati tekelezi ya kushirikisha shughuli za serikali ya kitaifa iliandaa mkutano wake wa kwanza wa warakibu wa kanda kwa lengo la kuimarisha shughuli za serikali ya kitaifa. Waziri wenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi akitoa wito kwa makamishna hao wa kanda kushirikiana na serikali za kaunti kufanikisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
We really want a strong partnership, a partnership that enables the Government Coordination Secretariat and NGAO to really pull together as partners and look at the whole of government holistically, particularly up to the grassroots level.
Mudavadi alitumia fursa hiyo kuwapongeza makamishna hao kutokana na juhudi zao za kuhakikisha kuna usalama.
Let me thank you also as regional commissioners for being at the center of ensuring that the country is largely peaceful and secure.
Aidha, Mudavadi alisema serikali inaratibu mpango wa kuondoa urudufishaji majukumu kwani mzigo wa Wizara ya Fedha.
We may have created institutions that are doing exactly the same thing legally, and all of them are looking at the exchequer for resources, and as a consequence, the exchequer in turn has to go and look for the ordinary citizen through taxation.
Akizungumza katika mkutano huo, katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Raymond Omolo alisema mipango inaendelea kuhakikisha makamishna wote wa kanda pamoja na maafisa wengine wanafadhiliwa kikamilifu kuimarisha utoaji huduma kwa Wakenya.
And then there are gaps in terms of the capacities of our officers. We need to better capacitate our officers, starting with the regional commissioners who are here. And then that needs to be cascaded down to the lower ranks or lower cadre.
Your Excellency.